Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina langu hasa ni Maalim Khamisi Bakari Ali wa Wingwi. Jina langu maarufu naitwa Maalim Arobaini. Hilo ndiyo common ambayo kwamba maeneo yote takriban Zanzibar nzima ukinitaka utanipata kwa jina hilo. Hapa tulipo ni sehemu ya makaburi yanayoitwa Kumbi katika shehia ya Ntemani. Shehia hii ipo muda mrefu, lakini pia na makaburi haya yapo kwa muda mrefu sana. Lakini si makaburi haya tu, bali kuna maeneo mengine, kuna hapo mengine, kuna makaburi mengine yanaitwa makaburi ya Nchinja, na haya Kumbi yako makaburi ya sehemu za makaburi ni sehemu tatu. Sehemu hii hapa pia kuna na sehemu ambayo ilikuwa inaitwa ya wenyeji. Hii hapa ni sehemu inaitwa ya wageni. Kwa hivyo yasemekana katika hiyo miaka ya zamani kabisa watu walikuwa wanazikwa hapa ambao walikuwa ni wageni, na hayo maeneo yanayoelekea sehemu ya Kandaani, makaburi yale yalikuwa yanazikwa wa wenyeji katika maeneo haya. Kwa kweli miaka 5 iliyopita tulikuja kumzika mwenzetu hapa. Bahati katika utaratibu wa kuchimba makaburi tukakuta vikuta vinne. Vikuta cha kwanza ambacho kilikuwa na kaburi moja kilikuwa maeneo haya hapa, na pia sehemu kama mita 2-3 tukakuta kaburi jingine ambalo pia kulikuwa na vikuta vya saruji ambavyo katika kuviangalia vile vikuta vyake ambavyo vilikuwa chini ya ardhi, viko chini kabisa, maana haviko katika layer ya juu. Sasa wakati wa kuvichimba tukaanza kuvisoma, nikavikuta lile kaburi moja lilikuwa na bwana mmoja anaitwa Abubakar Faki. Katika lile kaburi la kwanza ambalo niliona hapa pamoja na wenzangu lilikuwa kama miaka 717 Hijiria. Lakini nikaangalia kaburi jengine nikalikuta ni la muda mrefu zaidi. Nilikuta pale juu limeandikwa mwaka sanatun miatun, yani miaka 100. Sasa baadhi ya maandishi yake kwa siku ile tuliliamini kwamba ni miaka 100 Hijiria. Kutoka kipindi hicho ikawa mimi naendeleza katika darasa zangu kuwafahamisha baadhi ya wanafunzi kama katika maeneo haya ya Kumbi kuna kaburi ambalo la miaka mingi sana, takribani karne 12 lipo hapa au zaidi ya hapo. Kwa hiyo ni kipindi cha masahaba, mwisho mwisho wa masahaba na matabiina, hili kaburi ambalo nimelikuta hapa katika kipindi hicho. Lakini bahati mbaya leo nimekuja tena hapa baada ya kufuatana na waandishi wa habari kuja kueleza hii hali. Kwa hiyo walipokuja katika kulipekua pekua tukakuta yale maandishi yameshaliwa na mchanga. Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno tu pale juu na ile namba 100 bado ipo na ile hijiria inaonekana, lakini lile jina halisi la yule bwana aliyezikwa hapa hatukuliona, halionekani kwa vizuri sana. Hata hivyo kuna haja ya wataalamu zaidi kuja kulitafiti makaburi haya ili kuweza kuona kwamba kumbe makaburi ni sehemu mojawapo ya kumbukumbu ambazo zinaweza kutueleza sisi kama wanadamu kwamba kumbe nchi yetu imo katika muda mrefu sana, ipo katika muda mrefu sana. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika Qur'ani, kwa mfano aya nambari 101 katika suratu Yunus, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waqul indhuru madha fi samawati wal ard fama tughni al ayatu wan nudhuru an qaumin la yu'minun. Sema fanyeni utafiti, mchunguze kuna nini mbinguni na ardhini. Ikiwa Allah ametuambia tufanye utafiti tujue kuna nini mbinguni na ardhini, kisha akasema haisaidii maonyo kwa watu ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa sisi tunamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima vitu kama hivi tuweze kupata maonyo na kujitayarisha kwamba dunia kumbe imeanza muda mrefu, na tuelewa kwamba kumbe kisiwa chetu hichi vya Zanzibar ikiwemo hii Pemba, kumbe dini au dini ya Kiislamu ni dalili kwamba ilikuwepo katika karne nyingi sana. Ni kinyume cha watu, baadhi ya watu wanavyofikiria. Kwa mfano kaburi hili kwa mujibu wa hiyo tarehe ambayo nilikuja kuiona mimi, ambapo kwa sasa ndio imeshaliwaliwa na mchanga, lakini bado kikuta kipo.
Kama kutakuwa na wataalamu zaidi kuja kuangalia hichi kikuta, basi tutathibitisha sote kwamba kumbe hichi kikuta ni cha muda mrefu sana. Na si hili tu, bali nimetembelea makaburi mbalimbali, nimekwenda Kizimkazi Unguja, nimekwenda Kiuyu Mbuyuni, nikayakuta baadhi ya makaburi. Kwa mfano Kiuyu Mbuyuni kuna kaburi na miaka 128. Hii bado nikiona bado ni miaka midogo, lakini hili kaburi nililolikuta hapa kwa kweli lina miaka mingi sana, ambalo la kwanza lina miaka 717 na hili jengine ya hijiria, na hili leo ambalo nimekuja kuliona katika kipindi hicho, ambapo sasa nimekuja kama kuthibitisha. Bahati ndio tumekuta baadhi ya maandishi yameshaliwa na mchanga, lakini hata hivyo tunawakaribisha wataalamu zaidi kuja kuangalia hali hii ili waweze kuwaeleza wenzetu, Waislamu wenzetu na binadamu wenzetu kwamba Uislamu ni kitu kilichokuja muda mrefu sana hapa Zanzibar. Kwa hivyo nawakaribisha Waislamu, na kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tufanye utafiti, hili si kosa, ni katika ambayo ametutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala tuweze kufanya utafiti wa kila jambo. Uislamu, labda nitoe indhari tu kwamba watu huwa waona labda kutafiti ni kitu ambacho si haki yetu sisi Waislamu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza nyinyi, hata ngamia sema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Hivi watu hawaangalii, hawafanyi utafiti ngamia jinsi alivyoumbwa, bali hata chakula chetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka tufanyie utafiti, sio tule tu. Wakati mwingine unakula mlo wa chakula cha aina moja chote, lakini kumbe sivyo sahihi. Mwenyezi Mungu asema falyanzuril insan ila taamihi, mwanadamu na atafiti chakula chake. Kwa hiyo na maana hata chakula unatakiwa ukitafiti. Sasa sisi tunatakiwa tufanye utafiti. Kwa hiyo miongoni mwa utafiti ambao tunatakiwa kuangalia ni haya makaburi, yanatukumbusha mbali, yanatupa historia mbali mbali ya kujua kwamba sisi tuko wapi na sasa hivi tuko wapi, tulitoka wapi na tuko wapi, dunia imeanza wapi na sasa hivi iko wapi. Ukilijua hili basi unaweza kumwogopa Mwenyezi Mungu mahali popote na ukajua kwamba kumbe dunia imeanza muda mrefu na mimi sitakiwi kufanya maskhara katika kufuatilia dini yangu, na pia katika historia mbalimbali tunaweza kujifundisha mengi tu. Kwa kweli nataka kusema kwamba baada ya hapo mwanzo ambapo nilikuja nikaligundua hili kaburi pamoja na wenzangu ambao tulikuja kuuzika, nilimfuata mzee mmoja kuhusiana na ili aweze kunielewesha kuhusiana na haya makaburi yanaelewaje. Lakini yeye pia alisema kwamba yeye hayajui, ila anachofahamia ni kwamba wazee wake walimueleza kwamba makaburi haya ni ya wageni. Kwa hiyo wageni katika kipindi hicho walikuwa wanawekewa makaburi yao maalum, na makaburi ya wenyeji ndio yalikuwa na hayo niliyoeleza, ambayo ya maeneo ya kuelekea Kandani. Sasa pia nilimhoji kuhusiana na hili, je, kuna sababu zozote unazofahamu kuhusiana na haya makaburi? Kuhusiana labda pengine kulikuwa na mji? Akanambia ndio, kulikuwa na mji ambao kuna sehemu fulani hapa inaitwa Kibope. Asema maeneo hayo ndio walikuwa wanakaa wazee wao zamani sana, lakini wao walikuja akakuta tu baadhi ya nyumba. Na kuna msikiti mmoja hapa ambao unaitwa Wachokani Ngayo. Kwa hao wazee wenyewe wasema hawakujua aliyeujenga ni nani katika kipindi hicho. Hao babu yangu mimi alikuwa anaitwa Mzee Hamisi, nilimuuliza akasema pia naye hakuona msikiti huo nani aliyeujenga, bado alikuja akauona tu. Kwa hivyo ni dhahiri kwamba katika maeneo haya kulikuwa kuna mji hapo zamani, na pia kuna bandari ambayo mpaka leo inaitwa bandari ya Kicheche. Ni bandari maarufu kwa sasa, hata kama si bandari ile kubwa, lakini bandari ambayo watu wanafanya shughuli zao za kawaida katika muda. Toka kufahamu kwangu mie na wazee wetu huko nyuma, basi walikuwa wanatumia maeneo haya. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba maeneo haya kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaishi na walikuwa wanatumia bandari kama hiyo tunayoeleza ya Kicheche. Na hili historia ya visiwa vyetu inaonyesha ndivyo ilivyo, kwa sababu hata nilipokwenda kutembelea maeneo ya Kichokocho, kwa sababu baada ya kugundua hapa nilisema nifanye ziara katika maeneo tofauti tofauti ili kuweza kuangalia haya makaburi kwamba je, na kuna makaburi mengine yenye umri mrefu kuliko hili. Lakini nilikwenda pia Kichokocho nikaona yale maeneo kule na makaburi yao.
Lakini nilikwenda kama nilivyosema mwanzo, nilikwenda maeneo fulani yanaitwa mjini Wingwi kwenye makaburi yangu kamhoji mzee fulani, lakini makaburi hata hivyo niliyoyaona hayana umri mrefu sana. Nikaenda Kiuyu Mbuyuni kama nilivyosema, nimekuta makaburi yana kama umri wa miaka 128. Kwa hivyo kwa maana hiyo ni dhahiri kwamba katika maeneo haya kulikuwa kuna watu wanaishi katika kipindi hicho cha zamani. Kwa hiyo mpaka hapa naomba tuweze kufanya utafiti juu ya jambo hili ambalo nimekuja kuligundua hapa. Insha Allah tushirikiane pamoja, kama kuna wataalamu wenzetu kwa kuja kuliangalia hili jambo, ili kwa manufaa ya nchi yetu na kwa manufaa ya watu wote. Wa bihadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.